Lengo la mafunzo haya ni kuongeza ufanisi kwenye utendaji wa maafisa ushirika. Tuna maafisa ushirika ambao wanafanya kazi nzuri, lakini kutokana na kubadilika kwa mahitaji kwenye vyama vya ushirika, kwa maana kwamba kutumia teknolojia, lakini aina ya vitabu tunavyotumia sasa hivi na mambo mengine ambayo yanabadilika, tumeona kwamba ni vyema tuwe tunawapa mafunzo mara kwa mara ili waendane na hali halisi ya sasa hivi. Lakini vile vile maafisa ushirika wetu wengine wanakuwa wanapoajiriwa hawana background nzuri sana ya ushirika, au wamekaa muda mrefu wanafanya kazi bila kupata elimu au tuseme mafunzo ambayo yanaongezea uwezo. Kwa hiyo wanapokuja hapa, lengo letu ni kuwaongezea uwezo, na kwenye zoezi hili watakaa hapa kwa takriban yako makundi mawili, tumewagawa makundi mawili. Kwa hiyo watakaa wiki mbili, wengine watakaa tena wiki mbili. Na katika mafunzo haya watajifunza darasani, kwa maana kwamba kujikumbusha namna ya kuanzisha chama cha ushirika, namna ya kutatua migogoro, namna ya kukagua chama, namna ya vitu vingine vyote ambavyo vinahusu usimamizi wa vyama vya ushirika au maendeleo ya vyama vya ushirika. Kwa hiyo watajifunza darasani, alafu baadaye watakwenda kwenye vyama vya ushirika vya hapa Morogoro ambapo tunafanyia, ambapo pia wataenda kufanya mazoezi. Alafu yale mazoezi tena watarudi tena darasani kuangalia namna gani ambavyo sasa wameelewa au hawajaelewa. Lengo letu ni kubadilisha mtazamo mzima wa namna ambavyo wanasimamia vyama vya ushirika. Na hii ni sehemu ya program za kubadilisha, kuondoa matatizo au changamoto ambazo ziko kwenye ushirika. Kwa hiyo mojawapo ni mafunzo kwa watendaji, maana kwamba maafisa ushirika, mafunzo kwa watendaji wanaosimamia, kwa maana kwamba wale walioajiriwa na vyama vya ushirika, lakini pia kuwa na mfumo wa TEHAMA, kwa maana kwamba kuongeza uwazi na kuchukua hatua pale ambapo kunakuwepo na changamoto. Kwa hiyo vyote kwa pamoja tunaenda navyo kwa ajili ya kubadilisha au kuboresha mfumo wetu wa ushirika nchini.
Tume ihakikishe kuwa inakuwa karibu na vyama vile vya ushirika na inakwenda sambamba na kuviwezesha ili kujiendesha kibiashara. Tusiviangalie tu hivi hivi, lazima tume ihakikishe kwamba hivi vyama vya ushirika hivi tulivyokuwa navyo basi vinaweza kujiendesha kibiashara na sio vinginevyo. Maafisa wa ushirika waendelee kujengewa uwezo ili kufanya kazi kwa weledi. Mafunzo ni kitu cha lazima, ukweli. Kujengewa uzoefu ni kitu cha lazima. Kwa hivyo tume lazima itafute namna, itafute fedha za ziada ili kuona kwamba sasa hawa wenzetu wanakuwa na uzoefu, wanakuwa na weledi, wanakuwa na vitu vingine vya kutosha ili vyama vya ushirika ili viende vizuri. Lakini sambamba na hilo, sambamba na hili la uweledi, hebu tutafute namna ambayo hao wenzetu tutawajengea uadilifu, kwa sababu wakati mwingine sisi wenyewe watendaji tunakuwa sio waadilifu na tunakuwa ni sababu ya kuua hivi vyama vya ushirika.
Yale tutakayoyapata hapa tutaenda kuyafanyia kazi, na wale wenzetu wa vyama vya ushirika tutakwenda kuwaongoza vizuri, kwa sababu hapa nyuma kabla ya haya mafunzo mambo mengi yalikuwa yamekaa vibaya. Kwa mfano labda taarifa, upatikanaji wa taarifa na takwimu, unaona. Lakini kutokana kwamba tutakapokuwa tumepata mafunzo haya, maafisa ushirika sasa tutakuwa tunatambua mipaka yetu, wajibu wetu, tufanye nini, eh? Tunakemea vipi? Kwa mfano utatuzi wa migogoro, maana migogoro ni mingi katika vyama vya ushirika, na kwa sasa hivi kwa kweli tuna uongozi mzuri, yani utaratibu unakwenda vizuri sana kwenye ushirika. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi nawaambia watu kwamba yale ya nyuma yamepita, hapo sasa imeshakuwa mapya, tunakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nasema kwamba wasiwe tena na dhana ile ya nyuma, hapana. Sasa hivi kuna sheria mpya tunaenda nayo, kwa hiyo kila mmoja anatekeleza wajibu wake kulingana na sheria mpya tulionayo sasa.